Shalom shalom, Bwana Yesu asifiwe, watu wa milki ya Mungu. Najua unataka kukua, najua unataka kuongezeka, najua unataka kupanda viwango. Unajiuliza chanzo ni nini? Unajiuliza itakuwaje? Kwa neema ya Roho Mtakatifu, majibu ya maswali hayo na mengine mengi kupitia mtumishi wa Mungu Mchungaji Christopher Mwakanyamale aliyempa usemi na hekima ya kujibu kwenye ujumbe usemao mafanikio yote yanatoka kwa Mungu. Karibu, fungua moyo wako na ubarikiwe mno kwa kujifunza.
Amezaliwa mtoto mwanamume, amezaliwa kwa ukombozi wangu na wewe.
Amezaliwa mtoto mwanamume, amezaliwa kwa ukombozi wangu nawe.
Amezaliwa mtoto mwanamume, mume, mume, amezaliwa kwa ukombozi wangu na wewe.
Amezaliwa mtoto mwanamume, amezaliwa kwa ukombozi wangu nawe.
Tumempata mfalme wa wafalme, tumempata Yesu.
Tumepata mfalme wa wafalme, tumepata Yesu.
Tumempata mfalme wa uzima wetu, tumempata Yesu.
Tumepata mfalme wa wafalme, tumepata Yesu.
Yeye ni Mungu pamoja na sisi, nuru ya ulimwengu, njia na kweli.
Mkombozi, Ni Mwokozi,
Ni yeye anafanya Mungu awepo, kimbilio la wote, Simba wa Yuda.
pamoja nasi, Yesu.
Come on. Yeah. Sema Bwana, Bwana. Sema Yesu, Yesu, Yesu. Sema Bwana, Bwana. Sema Yesu, Yesu. Sema Bwana, Bwana. Sema Yesu, Yesu, Yesu.
Wastahili heshima na utukufu, maana wewe Bwana ni wa milele. Wastahili, wastahili heshima na utukufu,
Maana wewe Bwana ni wa milele. Oh, umejawa utukufu, mamlaka
utukufu, sema mamlaka,
Nayo enzi umejawa utukufu, mamlaka nayo enzi umejawa utukufu, mamlaka nayo enzi umejawa utukufu, mamlaka nayo enzi.
nayo enzi, umejawa utukufu, mamlaka nayo enzi, umejawa utukufu, mamlaka nayo enzi, umejawa utukufu, mamlaka nayo enzi, nani kama wewe?
Nani kama wewe? Kweli hakuna kama wewe.
Hakuna kama wewe.
Tunarudia ya mwisho. Ale watoto wa Yesu. Yesu mzuri. Kweli watoto wa Yesu. Yesu mubabe. Ale watoto wa Yesu. Yesu komando. Ale watoto wa Yesu. Yesu mzuri. Sasa tucheze, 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 tucheze. Hebu cheza. Tucheze, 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 sasa tucheze. Haleluya, haleluya.
Lakini yupo rafiki mmoja ambaye ni Yesu, ambaye yeye pamoja na kwamba dunia ilikuwa imekukataa akakukubali. Dunia ilikuwa imekutupa kabisa, yeye akasema njoo mwanangu, nikupe pumziko, nikupe amani. The only friend we have, rafiki pekee ambaye tunaye, ambaye hatotuacha wakati wa shida, ambaye hatatutupa wakati wa matatizo, ni Yesu tu peke yake. Ni Yesu tu peke yake. Inua moyo wako kwanza kutengeneza mahusiano yako na rafiki huyu mzuri, rafiki ambaye ni Yesu, ambaye hatotuacha wakati wa shida, ambaye hatatuacha wakati wa matatizo. Yupo pamoja na sisi. Neno lake linasema yupo pamoja nasi mpaka mwisho wa dahari, mpaka mwisho wa dahari. Kuna yule aliyenipenda si kwa ajili ya mali, alinipenda wala hakujali udhaifu wangu, akanonesha upendo ambao sijaona kwa wengine. Huyu halali wala sinzi, hata leo hajawahi kunichoka. Kuna yule aliyenipenda si kwa sababu ya pesa, alinipenda wala hakujali mapungufu yangu, akanonesha upendo ambao sikuona kwa baba wala mama. Yeye halali wala sinzi, hata leo hajawahi kuniacha. Sikumtafuta, ni yeye aliyekuja kwangu. Ingawaje dhambi, makosa ya Yesu alinipenda wa kwanza. Siku yeye anisamehe dhambi, upendo wake Yesu.
Acha umasikini, makosa mengi, Yesu alinipenda wa kwanza, nikamwamini yeye anisamehe dhambi. Upendo wake Yesu wanishangaza. Yesu, huyu Yesu rafiki mwema. Yesu, huyu Yesu ninamupenda. Yesu, huyu Yesu rafiki mwema. Sitakuacha Yesu. Yesu, huyu Yesu ninamupenda. Yesu, Yesu, Yesu,
Huyu Yesu rafiki mwema.
sema Yesu, huyu Yesu
Yesu, huyu Yesu ninampenda.
hakuangalia ukoo wangu na status gani.
Yesu, huyu Yesu rafiki mwema.
Yesu, yeah, Yesu,
Yesu, huyu Yesu ninampenda.
Nilipokuwa na kiu alisema njoo kwangu, mimi ni maji ya uzima.
Yesu, huyu Yesu rafiki mwema.
Yeah.
Yake aliye mnyonge.
Bwana Yesu asifiwe. Nisoma maandiko haya ambayo kama yana mafumbo lakini bado yalifumbuliwa. Hii ni ndoto ya mfalme Nebukadneza, na wakati mwingine anaitwa Nebukadneza, ni huyo huyo mmoja ambaye kuna wakati niliwahi kuongea baba yake alikuwa anaitwa Nabopolassar, ambaye alifariki, na yeye baada ya kufariki baba yake akachukua eneo hilo la kutawala nchi. Na tunafahamu Nebukadneza kabla hajatawala alikuwa mtu wa vita, na baba yake alimtumia sana kwenye vita. Hata wakati baba yake anapokufa alikuwa yuko vitani na aliteka miji mingi sana, mpaka aliingia Yuda ambako ndiko alikowapata wakina Shadraka, Meshaki na Abednego, na wenyewe ambao walikuwa wamewateka na kwenda nao Babeli. Huyu alikuwa ni mfalme wa Babeli. Haleluya. Sasa mfalme huyu aliishi maisha fulani ya kumkosea Mungu mara kwa mara. Sura ya pili utagundua kuna ndoto pia aliota, ambayo ile ndoto aliota ndoto alafu akaisahau. Lakini kwa sababu alikuwa na watu muhimu ambao alijua Mungu wa kweli yupo pamoja nao, alijua. Lakini pamoja na kujua, Babeli kwa asili yake ilikuwa ni nchi ya miungu sana, wanaoabudu miungu sana. Kwa hiyo walikuwa na miungu mingi. Bwana Yesu asifiwe.
Pamoja na hayo, alitaka ajue kila Mungu wa mtu fulani kama ni Mungu halisi kwenye utawala wake. Aliita kila watu wa kila aina sawa sawa na kuabudu kwao. Aliita kwanza, alikuwa na ulinzi mzuri, japokuwa kiroho sio mzuri, kwa sababu alikuwa na watu anaowaamini, waganga, watu watabiri na watu fulani mashuhuri ambao wanatumia nguvu za giza kwa ajili ya kutambua kitu. Pamoja na hayo, ile ndoto ya kwanza ambayo ikatokea kama ndoto ya ajabu ambayo aliota lakini aliisahau, wale wanajimu na waganga na watu wasahili, sijui watu wenye sifa mbalimbali, alipowaita waweze kumfasiria ndoto na kumkumbusha, hawakuweza. Wewe mtu anaota ndoto lakini anaisahau ndoto yake, alafu anasema mtu aje amkumbushe hiyo ndoto aliyoiota, ameota nini na ilikuwa inahusu nini. Alikuwa na mitihani mingi. Wale wote aliokuwa na wategemea walikuwa hawawezi kufasiri, ila mtu mmoja aliyekuwa anaitwa Daniel ndiye aliyekuwa na waokoa. Na kuna wakati ambao walikuwa wanawatangazia vifo kwamba kama hawataweza kukumbuka ndoto na kama hawataweza kujua maana yake, alikuwa anawatangazia kifo cha kufa. Lakini kuna mtu aliyekuwa anaitwa Daniel aliwaokoa kwenye ile sura ya pili. Hatujakaa sawa, pamoja na kwamba alijua kabisa kwamba Mungu wa Danieli ni mkuu. Kuna wakati mwingine alijisahau tena, akaota ndoto nyingine katika sura hii ya 4. Hii ndoto alikuwa anaikumbuka ni ndoto ya namna gani? Aliota mti katikati ya mji, mti mrefu mpaka mbinguni, alafu unaonekana dunia nzima, una majani mazuri na chini yake kuna wanyama wanatulia pale kama sehemu ya mapumziko, na una matunda mazuri ambao ni chakula cha watu wanakula wanashiba mahali hapo wakifika. Kwa hiyo ndege walikaa kwenye majani yale, majani yalikuwa mazuri kabisa, mti wa ajabu una majani mazuri na ndege wanatua hapo, wanakaa hapo. Ilikuwa ni sehemu nzuri, mti mzuri. Mungu alimuonyesha huo mti ambao ni mrefu sana na ni mti kama makimbilio fulani ambao wanyama wa binadamu wanaponea hapo. Akashangaa kwenye ndoto hiyo. Haleluya. Ikawa ni ndoto ya ajabu aliyoiota. Lakini anasema akatokea mlinzi. Mlinzi huyo ametoka juu, ni mtakatifu, ameshuka kutoka juu, akaukata ule mti, mti ule ukadondoka ukaanguka, akapruni matawi yote na kukusanya na kutoa, kikabaki kizingiti chake. Kilipobaki kile kizingiti, kukawa tena hakuna eneo la mapumziko wala la binadamu kupata matunda.
au ndege kuwepo tena. Kukawa hakuna wanyama, eneo la kusimama na kukaa sehemu ya mapumziko haikuwepo tena, ule mti umeanguka. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ulipoanguka ule mti, alipoamka akatafuta tena watu wa kutabiri waje wamweleze maana ya ndoto hiyo, ilikuwa na maana gani, wamweleze mfalme. Yeye ameota na kuwasimulia, lakini anataka maana yake. Waganga wa kienyeji walishindwa, wachawi wote walishindwa, watabiri wote walishindwa. Akabaki mtu mmoja aliye na Mungu ndani, ambaye anaitwa Daniel. Mfalme baada ya wote kushindwa akamtafuta Daniel. Na Daniel mara nyingi kwenye ndoto zote za mfalme alikuwa anakuwa wa mwisho, wakishindwa wale anaofikiria kwamba ni waaguzi wazuri wanaweza kuagua, ndipo wakishindwa Danieli wanamuita anaweza kutabiri, kwa sababu Mungu alikuwa ndani yake. Na yeye mwenyewe anasema, kwa sababu ipo miungu ndani yako, e Daniel, waweza kufasiri ndoto hii hata kama wengine wameshindwa, lakini kwa sababu ipo miungu ndani yako, na amini utafasiri ndoto. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Hii inatuonyesha uweza wa Mungu kwa mtoto wa Mungu, uweza wa Mungu kuliko waganga wa kienyeji, uweza wa Mungu kuliko wachawi, uweza wa Mungu kuliko wote matabiri, uweza wa Mungu jinsi ulivyo kwa watumishi wake. Mungu alionyesha kitu fulani ili watu waweze kujua. Haleluya, haleluya. Ili Babeli pamoja na ugumu wake mwingi na kuabudu sana miungu pasipo kumjua Mungu wa kweli kama nchi ya kipagani, lakini Mungu aliweza kufanya kitu pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Alipomwita Daniel, haleluya. Leo hii wanatakiwa kina Daniel, wanatakiwa watumishi wa Mungu wawepo wakina Daniel ambao Mungu anakaa ndani yao. Mungu anayekaa ndani yao wanatakiwa, ambao watakuwa watatuzi wa mambo magumu yaliyowashinda wengine, lakini watoto wa Mungu wawe na majibu ya kuwapatia. Hao Mungu ndio anaowataka. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo Danieli anatakiwa, akaitwa Danieli tena, sema Daniel. Akatokea mtoto wa Mungu akasema, haya simulia. Akaanza kusimulia. Oh, mara wengine wote wameshindwa, lakini sasa najua wewe Mungu yuko ndani yako. Kumbe kwenye shida wao wanajua tunaye Mungu. Waache tu wafanye wanavyofanya, ipo shida ikiwapata watamjua Mungu aliye naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi akasema sawa, akasimulia, nimeona mti mkubwa mrefu sana kwenda juu, lakini unaonekana dunia yote, watu wote wanaona, na nimeona ndege wanakaa pale na nini. Baadaye akamwambia mfalme, unatakiwa kutubu. Wakati huo kosa lilokuwa amelifanya yule mfalme Alichukua vyombo vilivyowekwa wakfu. Nafikiri alichukua Israeli kule Yuda, wakati anaviteka vitu vingi, alichukua na vile vyombo. Sasa pale akaanza kuvitumia vibaya. Haleluya. Sawa na vitu ambavyo labda tunavitumia kama meza ya Bwana, alafu akaja akanyang'anya akaondoka navyo, na kule anaenda kunywea pombe. Mungu ni mkali. Haleluya. Kwa hiyo Danieli akaanza kumsimulia kwamba mfalme, ni kweli umejulikana. Yaani unajua alitawala yule mtu na nchi ile ilikuwa ina neema kubwa kuliko nchi zingine, hata kama ni nchi ya kipagani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ndoto ile Mungu aliileta makusudi, kwa sababu Daniel alikuwa, mji wa Babeli ulikuwa na kibali na ni mji mzuri, na Nebukadneza alikuwa ameshamili, yuko vizuri, lakini alionyesha kitu kinaitwa kiburi, ambapo somo letu linasema mafanikio yote yatoka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mafanikio yote yanatoka kwa Mungu. Mfalme alifanikiwa sana kwenye nchi yake, akawa na kiburi, ndicho kilichosababisha mpaka ndoto hii itokee, na Mungu ilifika mahali kikombe kimejaa. Kiburi ni nini? Ni kujihesabia haki. Haleluya. Kujitukuza, kujikweza au kujiinua kunakotokana na mafanikio. Kwamba yule mfalme alifanikiwa sana na mataifa mengi yalikuwa ameyateka, yalijua mafanikio yake, na wanasema alijenga ulinzi mzuri, ukuta wa magari 6 kupita ya kijeshi. Alijiimarisha vizuri, na juu yake aliweka minara kama 120 hivi, iko juu, imezunguka, na kuna walinzi ndani yake, wako pale wanaangalia usalama, yeye yuko ndani. Kwa hivyo akawa na kiburi. Lakini wanasema kuna bustani moja ambayo inaitwa bustani ya kuning'inia, ilikuwa iko Babeli. Hiyo bustani sijui ilishikwa na nini, lakini katika maajabu saba wasomi wanajua bustani hii ipo, bustani ya kuning'inia ipo juu. Ni mji ambao ulikuwa na maendeleo sana. Haleluya. Kwa hiyo mfalme ilibidi afike mahali ajidai sana, kwa sababu nchi yake ina kila kitu na pia ina mito mikubwa, Hidekeli na Frati, wanasema inazunguka eneo hilo, inaleta rutuba. Nchi ina rutuba, kila wanachokipanda kinakubali, mimea inakubali, wala hitaji msaada mwingine. Ilifika mahali kwa sababu ya mafanikio, sema mafanikio ya nchi yake, akawa na kiburi. Sema kiburi. Haleluya. Nchi yenye mafanikio Akainua kiburi, ndipo Mungu alipoamua kumpa ndoto hii kwamba kuna wakati wake lazima atashushwa, na akishushwa ataenda porini, moyo wake utabadilika, atawekewa moyo wa mnyama. Miaka 7, nafikiri maana anasema nyakati 7 ambazo atakuwa yuko porini, ataishi nyakati 7 porini, atakula majani kama ng'ombe, na atakuwa mwehu, atakuwa kichaa. Ataondoka mjini kwa mazingira ya kutatanisha, ataenda porini ambako atamtafuta asimuone. Yeye atakuwa anaishi na wanyama, ataanza kula majani. Mtu aliyekula mezani vizuri, aliyekula chakula kizuri, lakini leo anaenda kuwa mnyama. Akili yake ikaruzi, ili aishi huko. Huu ni ufunuo wa Danieli kumfunulia. Bwana Yesu asifiwe. Akamweleza hali itakayompata yule mfalme Nebukadneza, atakachokipata, lakini akamsihi kwamba angetubu. Akitubu Mungu anaweza kumsamehe. Lakini ndani ya mwaka mmoja hakuweza kutubu, hakuweza, akakataa. Ndipo lile jambo likatimia. Nebukadneza, roho ya mnyama ikamuingia, akakimbilia porini, akawa kichaa na kuishi porini na kuanza kula majani kama ng'ombe. Ndani ya nyakati 7 alizozisema Mungu zitimie kwake, na zikatimia kwake hizo nyakati, akiishi porini mpaka zilipokwisha, ndipo ufahamu ulipomrudia, akarudi tena mjini. Ndiyo kile kizingiti Mungu alichosema kwamba mtaukata mti na kile kizingiti mtakiacha, kitakuwa kina umande, unapokuja unakuwa juu ya kile kizingiti, kinaanza kuchipua upya, ili ajue kwamba Mungu yupo. Ilibidi apelekwe kwanza porini. Ndani ya hizo nyakati 7 kizingiti kikaanza kuchipua majani yake. Maana yake kinapochipua majani ndipo mfalme anaporudishiwa akili kurudi tena mjini kuongoza taifa. Baada ya kwanza kumea tena, ufalme wake ukarudi, akamjua Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo na Danieli, kwamba huyo ndiye Mungu pekee wa kuabudiwa, hakuna Mungu mwingine tena. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Mji wa Babeli ulikuwa ni mzuri, ulimletea kiburi. Maisha tunayoyaishi, epuka kiburi, epuka majivuno. Tuko duniani tunapita, dunia sio ya kwetu, dunia tunasafiri, tunaenda kukutana na mwenyewe, na kila kitu kina mwisho wake. Huyu wakati ule alionekana kama amestawi, kama yuko vizuri, na hasa na namna ambavyo anaipeleka nchi yake na fahari aliyonayo, Akajiona yeye kwamba hakuna tena. Kama ukuta mkubwa namna hii, kama nina vitu vya fahari viko angani namna hii, kama nina jeshi zuri, kama nimeteka karibu nchi mbalimbali nimeziteka, ni kitu gani tena kinaweza? Akaona hakuna. Haleluya. Kuna jambo nataka nikwambie. Mti mrefu sana aliyouona mfalme Nebukadneza ni jinsi alivyokuwa ametawala, akajihisi amemaliza. Lakini kwetu sisi, mtu mwenye kiburi atashushwa. Namba moja hiyo. Kama mtu yeyote kwa sababu ya pesa zake, kwa sababu ya afya aliyonayo, kwa sababu ya hali aliyonayo, kwa sababu ya akili aliyonayo, Mungu humshusha. Ni nini? Kila kitu kinatoka kwa Mungu. Lazima tumuheshimu Mungu kwa kila jambo. Tujue vile tulivyo. Hata kama una magari 20, bado wewe unyamaze kimya mbele za Mungu. Kwa Mungu ukija hakuna profesa. Lazima ukifika kwa Mungu usikilize Mungu anasema nini. Hakuna mtu wa namna hiyo. Kwa Mungu hakuna rais, na yeye ananyamaza kimya na kumsikiliza Mungu. Kwa Mungu hakuna waziri, na yeye lazima atulie kimya amsikilize Mungu anasema nini. Yeyote na elimu yako na kibali chako na pesa zako na watoto wako kuwa wakubwa na fahari ulio nayo, kwa Mungu nyamaza kimya. Bwana Yesu asifiwe. Yeyote ukiwa na kiburi, Mungu ana uwezo wa kukupeleka porini ukajifunze. Ukishajifunza uchipue upya. Haleluya. Mungu ana uwezo wa kutoa kiburi kwa kila mtu ikifika siku ya siku. Na fimbo ya Mungu haijulikani ikoje. Mungu anachapa vile apendavyo, hatumpangii Mungu. Sisi sote lazima tunyenyekee kwa Mungu. Sisi sote lazima tunyamaze kimya kwa Mungu. Maana kila kitu kinatokana na Mungu. Kanisa hili unatokana na Mungu. Niliongea na kwaya kwamba kwa nini tunakuwa watii na wanyenyekevu pale ambapo tunaalikwa, kila mahali tunaenda tunaonyesha ni unyenyekevu kwa Mungu, kwamba Mungu sisi ni wakina nani, hata tunaitwa huku na kule tuweze kuhudumu kwenye madhabahu. Kwa nini tulinge? Kwa nini tukatae? Kwa nini tujivune? Lazima tufike mahali tunyenyekee ili Mungu atuinue zaidi ya hapo tulipo. Haleluya! Maana mimi nimeona zipo kwaya nyingi waliokuwa wanaimba sana, lakini waliinua mabega waliposema tukutanike kwenye makongamano, wao walikataa, walijiona wameshafika. Kibali cha Mungu kiliondoka wakati huo huo, kwaya hizo hazisikiki tena. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Haiwezekani tukalinga kwa vitu vilivyopo duniani. Hapana, hapana. Haleluya. Sisi tunyenyekee kwa Mungu. Hebu jitahidi kunyenyekea kwa Mungu. Na ndio maana tunakusihi sana unakuwepo kwenye maombi, ni unyenyekevu mojawapo.
Njoo kwenye maombi kwa jina la Yesu. Narudia tena, kwenye maombi njoo. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Narudia kwa kanisa, kitanda chako unachokilalia, hata kama ni futi 6 kwa 6, sijui kwa 12, sijui na wapi, hata kikiongezeka zaidi, ukalala unavyotaka na blanketi nzuri, kwa Mungu shuka. Shuka kwa Mungu. Shuka kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Narudia tena, shuka kwa jina la Yesu. Najua watu hawawezi kuitika, shuka kwa jina la Yesu. Hivyo vitu ni vya hapa duniani, tunaweza kuviacha wakati wowote. Wapo watu wana vitanda vizuri, lakini wako mahospitalini sasa wanalalia tu vitanda tudogo kuliko kitanda alicho nacho. Amekiacha kitanda chake. Kwa nini sisi tusikubali kunyenyekea na kushuka? Kwa nini? Sisi ni wakina nani? Miili hii miili ndio tuseme kwamba sisi tunaweza miili hii. Haleluya. Nasema hivi kwa jina la Bwana wa majeshi kama ishivyo, Mungu anatutaka tuwe wanyenyekevu na kuwa watu wanyenyekevu na waombaji na watu tunaomtaka Mungu sana, ili Mungu atuhudumie. Najua mwingine haliwezi kukuingia. Naongea na watu ambao wako tayari kujua wamekosea wapi na wakarekebisha mahali walipokosea. Kwa jina la Yesu wanaweza kubadilika. Amen. Amen. Tunaandaa wiki zima la maombi. Haleluya. Wiki zima la maombi. Kama mtu yeyote hauumwi, acha kitanda, njoo tulie hapa. Narudia tena kwa watoto wa Mungu, tunyenyekee mbele za Mungu pekee anayeyatunza maisha yetu. Unaishi kwa sababu ya Mungu. Lazima kwa anayekupa maisha na kuishi unyenyekee kwake. Basi sema amen. Sema amen. Haleluya, haleluya. Kila nasema sasa leo mbona mkali sana? Yaani nakuambia kwenye kupelekana mbinguni, acha tuwe wakali. Hii acha tuwe wakali. Kwa sababu hapa tunatamani sana Mungu atuonekanie sana. Tunatamani sana Mungu aonekane, aponye watu hapa, atunze kwaya zetu, aponye watoto wetu, aponye waume, aponye mke, aponye familia yako, atutunze kanisa tuwe salama, afanye kanisa liongezeke. Hai! Mimi nakwambia bado hatujaridhika, tunataka kanisa kubwa. Haleluya. Tunataka kanisa kubwa la kifahari. Haleluya. Lakini tutayaweza mambo yote kwa yeye anayetutia nguvu. Tukiwa waombaji, watafutaji wa Mungu, wote tumefunguka mioyo yetu, kila mmoja anajua amefunguka. Hakika ndani ya hilo wiki tunaloliomba, Mungu anazo njia za kufanya. Wewe na mimi hatuna kabisa. Hatuna kabisa. Hatuna kabisa. Ila Mungu anaweza kufungua njia pasipo na njia. Na wewe ukinyamaza, Mungu anaweza kumleta waziri mmoja akaja hapa akatoa hela. Maono tulionayo Mungu anaweza kuyatimiza.
Sema amen. Sema amen. Anaweza kuyatimiza, lakini anataka watu ambao wanakaa wamenyenyekea, hawana kiburi, hawaangalii vitu walivyo navyo, wameshuka kwa Mungu. Mungu anawataka watu wa jinsi hiyo, alafu atuonekanie, atende mambo makubwa kwa ajili yetu. Mtu mwenye kiburi atakosa kibali. Mtu mwenye kiburi atakosa kibali. Haleluya. Lakini atakataliwa na Mungu katika ufalme wake, kwa sababu Mungu hapendi kiburi. Haleluya. Amen. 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 Najua wengine hawezi kuitika amen. Kama kitu kiko ndani ya mtu hawezi kuitika kwa sababu ni roho kamili imekaa ndani yake. Hebu mwangalie jirani yako. Mwangalie tu, utagundua kitu. Utakiona kitu tu, yani hakifichikaki. Lazima kionekane hata. Haleluya. Anatabasamu nzuri. Mwambie acha kiburi. Unajua masomo mengine wanataka unafundisha sehemu nyingine. Kwanza hapa, kwanza Yerusalemu. Nianze kwanza hapa nyumbani kwangu, kukae vizuri, watu wakae vizuri, watu yani wote tuwe vizuri. Kwanza hapa tunapotoka kufundisha wengine, lakini kwetu kumekaa vizuri. Watu hao hawapo, yani kila mtu amepona, yuko vizuri. Sema amen. Sema kuanzia leo nakataa kiburi. Hebu simama kwa jina la Yesu. Sema kuanzia leo katika jina la Yesu, ewe kiburi sio rafiki yangu, na kukataa kwa jina la Yesu, niache niende mbinguni katika jina la Yesu. Hebu inua mikono yako, sema e Mungu, niko hapa, nimeyasikia maneno yako, kila kitu kinatoka kwako. Wewe ndiye unayetoa, unayempa mtu mafanikio yote ni wewe unatoa. Uzima nilio nao ni wewe unatoa. Na kutaka Bwana niondolee kiburi, niwe mnyenyekevu, ili nikauone uzima wa milele. Nisamehe Bwana pale nilipokosea, pale nilipokukosea. Mimi sitaki kuwa kama Nebukadreza, nataka kuwa mnyenyekevu. Hebu nenda mshukuru Mungu sasa. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru Mwokozi wetu Yesu Kristo, wewe ambaye ni Mungu, umetaka habari hizi niziseme mbele za watoto wako. Huenda shetani alitaka kupanda kitu cha ajabu